E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady akiwa huko South Africa. Zari the Boss Lady bwana, kama tunavyofahamu ni kwamba amebaki South Africa yeye pamoja na bwana wake, na aligoma kuja Tanzania kwa sababu ndo kwanza ameolewa. So nadhani yuko honeymoon. Japokuwa honeymoon yao kidogo ni ya nje. Ni tofauti na wale ambao wanaendaga labda wanachukua hoteli sehemu wanakaa wanatulia wanakula vitu. Kazi yao inakuwa ni kufanya tu mapenzi na kuvula burudani na nini. So hawa naona imekuwa ni tofauti. Wao bwana wana enjoy kwa kutembea mitaani na nini, wanakula bata kwenye sehemu za starehe tofauti tofauti. Yeah, so Zari the Boss Lady alisema kutokana na hicho manake ndo maana sasa akaamua kuwatuma watoto waje Tanzania peke yao. Lakini laiti kama angelikuwa hajaolewa basi angeambatana na watoto wao na watoto wake wakaja hapa Tanzania kuja kula Idi pamoja na Diamond Platnumz. Unaona bwana. Sasa kupitia akaunti yake Instagram jana niweza kukuletea video mbalimbali ambazo anakuwa anaziposti. Kuna video moja hivi aliposti akionekana ni mpweke sana. Yaani ni mtu fulani hivi ambaye kabaki mpweke, anachezea tu zile mbwa zake na nini, mbwa za watoto. So watu wakasema da, pole sana bwana, ulikuwa umeshazoea sana watoto wako kukuvuruga vuruga hapo ndani, lakini sasa hivi umebaki mwenyewe mpweke, pole, watarudi tu mapema. Unaona bwana. Sasa lakini pia baadaye akaposti tena video zingine akiwa na yule bwana yake, wako wanatoka out na nini kwenda kula bata la hapa na pale na nini, unajua zile. Ya, na sasa hivi pia tena ameweza tena kuposti video tena zingine kwenye akaunti yake Instagram. Hapa naona ilikuwa ni jana usiku. Walikuwa sehemu hapa naona walikuwa kila burudani na nini, Idi kama kawaida. Hapa ilikuwa na ni shindano gani hapa? Naonekana kuna event ilikuwa inaendelea, so na wao pia wakaenda pale. Unaona bwana, wakaenda pia pale kula burudani kama kawaida. So ni watu ambao kiukweli Zari the Boss Lady kama ambavyo alisema ni kwamba ana kazi nyingi sana, amebanana. Ni kwa sababu yuko na bwana wake na anatakiwa spend sana time na mume wake wa enjoy. Kama nilivyokwisha kukuambia kwamba inawezekana Shakibu alipewa sharti bwana mpaka unioe ndo tukuchikuchi. Kwa hiyo maana yake Zari the Boss Lady sasa hivi yupo kwa ajili ya mwanaume wake. Wale ambao walikuwa nadhani kwamba eti Diamond Platnumz yeye bwana yuko pale muda wote yule, muda wote ule akimhitaji Zari the Boss Lady anakimbia kama mwenge anakuja, sio kweli. Sasa hivi Zari the Boss Lady ni mke wa mtu, mahitaji yote ambayo Diamond Platnumz labda akimwili aliyokuwa akimpatia Zari the Boss Lady sasa hivi yupo wa kumpatia Zari the Boss Lady. Unaona bwana. So mimi ni sio mwongeaji sana, nimewaletea video nadhani tuziangalie hapo.
Date night. Baby, looks so good.
Thank you.
What about me?
You're beautiful.
You're so self-centered. Guys, we're just out here.
Cheers, baby. Congratulations, beautiful couple.
Thank you.
Moeketsi Molale.
Date night. Baby, Looks so good.
Thank you.
What about me?
You're beautiful.
You're so self-centered. Guys, we're just out here. Cheers, baby.
Congratulations, beautiful couple.
Thank you.
Moeketsi Molale.
Date night. Baby, looks so good.
Thank you.
What about me?
You're beautiful.
You're so self-centered. Guys, we're just out here.
Cheers, baby. Congratulations, beautiful couple.
Thank you.
Moeketsi Molale.